Kimya, kumbuka vyote wewe ulivyo navyo, umepewa bure, umtumikie Mungu. Mtume Paulo naye akiwa njiani alisikia sauti ikimwita, wewe Sauli, mbona unanitesa? Akaangushwa na mwanga wake Yesu. Mungu akamtumia Anania ili ampe ujumbe wa uponyaji. Tokea hapo akaitika mwito wa kuhubiri Mwokozi kote kote. Ni mara ngapi umesikia mwito wake Mwokozi ukanyamaza kimya? Kumbuka vyote wewe ulivyo navyo, umepewa bure, umtumikie Mungu. Ni mara ngapi umesikia mwito wake Mwokozi ukanyamaza kimya? Kumbuka vyote wewe ulivyo navyo, umepewa bure, umtumikie Mungu. Shambani mwake Mungu kazi ni nyingi, lakini wafanyikazi ni wachache. Jiunge nao nawe ubarikiwe, umtumikie atakavyokuagiza. Kunao wamepewa ya kuhubiri, kunao wamepewa ya kumwimbia. Hebu jiulize wewe ulipoitwa, umefanya nini shambani mwake Bwana? Ni mara ngapi umesikia mwito wake Mwokozi ukanyamaza kimya? Kumbuka vyote wewe ulivyo navyo, umepewa bure, umtumikie Mungu. Ni mara ngapi umesikia mwito wake Mwokozi ukanyamaza kimya? Kumbuka vyote wewe ulivyo navyo, umepewa bure, umtumikie Mungu. Nafurahia yangu ya kumwimbia, kwani ninapomwimbia ninaomba na kunifanya niwe karibu naye, nayo maombi yangu anayajibu. Daudi aliyafukuza mapepo alipomwimbia Mfalme Sauli. Mitume nao wakahubiri neno ambalo kwalo sote tunaokoka. Ni mara ngapi umesikia mwito wake Mwokozi ukanyamaza kimya? Kumbuka vyote wewe ulivyo navyo, umepewa bure, umtumikie Mungu. Ni mara ngapi umesikia mwito wake Mwokozi ukanyamaza kimya? Kumbuka vyote wewe ulivyo navyo, umepewa bure, umtumikie Mungu.
Ae, msifu Mungu kwa mikono yako, mwinulie mikono, mcheze Mungu, mwinue kwa mikono, sote tuimbe.